إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معاشر الإخوة الأحبة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فإن خير زاد التقوى. Baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na usia nyinyi ndugu zangu Waislamu, kama vile ambavyo kwamba ninajihusia nafsi yangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha, tutapata ufanisi hapa duniani na kesho akhera. Hotuba yetu ya leo biidhnillahi alkarim inatamatisha maudhui yetu ya malezi ya watoto. Juma mbili zilizopita takriban tulizungumza changamoto ambazo kwamba zinapatikana katika malezi ya watoto, na tukazungumza takriban mambo saba. Sina haja ya kuyarudia, kama ulikwako ulifahamu, na inshallah hotuba za rekodiwa, kwa hivyo hakuna tatizo biidhnillahi alkarim. Leo nataka tu kumalizia kitu ambacho kwamba niliona ni muhimu sana. Kuna aya mbili katika Surat Al-Kahf ambapo kwamba tutaisoma sote yaum al-Jumaa, na moja katika zile changamoto alizopata Nabii Allah Musa na Khidr katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kiajabu. Hizo aya za husu wazazi, na ningependa nizisome, tuchukue mafundisho kutoka ndani yake, tutafaidika. Na manake tukizungumzia ulezi, ulezi hauna formula. Mtoto unaona, ukinunua TV ama ukinunua redio, wale wenye hivyo vifaa huwa wanakupa namna ya kutumia kile kifaa, catalog inakueleza utaitumia vipi ile TV, waya unaona paka imechorwa namna waya utazichomelea, utaziweka wapi, utazifanya nini. Nafikiri hiyo tofahamiana, si ndio? Mtoto akizaliwa haji na catalog. Na subhanallah, vile ulivyomlea mtoto wa kwanza, huyu wa pili alivyo tofauti, utakuta malezi ni tofauti. Vile unavyomlea mtoto wa kike sivyo unavyomlea mtoto wa kiume. Vile wewe umelea wako, jirani akajaribu kukuiga kwake ataharibu, kwa sababu watoto ni tofauti kulingana na nani amewazaa, kulingana na mazingira waliotoka ndani yake. Sikizeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini. Aya ni ndefu, lakini mimi nataka ile maudhui iko wapi. Nabii Allah Musa alayhi salam ashakutana na Khidr, wanatembea naye, fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatala, akatembea naye wakaenda pamoja mpaka alipokutana na kijana mdogo ghulama, kamua. Na mwajua namna ambavyo kwamba Musa alimkemea Khidr. Khidr baadaye amwambia Nabii Allah Musa kwa nini alifanya vile. Asema wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minain, ama yule mtoto nilomuua mimi, baba yake na mamake walikuwa ni waumini wawili. Fakhashina, tukahofia, an yurhikahuma tughyanan wa kufra, mtoto huyu awatie babake na mamake Kwenye tughiani, upotofu na kufru. Kwa hivyo nataka tufungue akili zetu. Saa zingine baba na mama kwa mujibu wa aya ni waumini wawili, si Waislamu, bali wana daraja juu ya wao, ni Waislamu kama vile sote hapa ni Waislamu, lakini si sote waumini. Takubaliana na mimi? Kuna mtu hapa ashaagizia gomba la kusaga Jumamosi, huyo Muislamu. Muumini hajaagizia. Naeleweka? Kuna mtu ana namba ya Meru hapa, atapiga simu atawekewa kilo zake. Wewe Muislamu. Muumini anasubiri alasiri saa ngapi, magharibi saa ngapi? Almuhim, Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha ni waumini wawili, daraja kubwa kushinda Waislamu. Lakini kumetokea nini? Huyu mtoto wao huyu ghulam, tena hajafika sina albulugh, hajafika umri wa kubaleghe. Kwa mahaba, ukisoma kwenye tafsiri ya Ibn Kathir, kwa mahaba hawa wazazi wawili waliokuwa nayo kwa huyu mtoto, wazee ni waumini wa cha Mungu, lakini huyu mtoto alikuwa hana uumini wala ucha Mungu wala Uislamu. Alikuwako anawapotosha wazazi wake wote wawili, hawataki kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka kuwatia wazazi kwenye kufru. Na kwa mahaba ya wazazi wawili kwa huyu mtoto, ilikuwa ni karibu wazazi wamkubalie huyu kijana kwa haya anayowalingania wazazi wake kwayo, kwa sababu ya mahaba yao kwa huyu mtoto, manake ni mtoto peke yake. Mwenyezi Mungu kwa sababu hawa waja wawili ni waja wake wawili, ni waumini wawili, katika kuwanusuru akamtuma Khidr. Mara nyingi watu wanamuita Nabii Allah Khidr kwa sababu ya miujiza yake, kwa sababu ana wahi, lakini hakuwa ni mtume katika uthibitisho, lakini katika jina amepatiwa. Huyu Khidr Mwenyezi Mungu akamtuma amue yule mtoto ili awaokoe wazazi wawili. Wameokolewa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya imani yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ucha Mungu wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasemaje? Nasema wewe kama mzazi, ucha Mungu wako utakuokoa wewe na shari za wanao, na namna utakavyo. Na wewe mzazi, jukumu lako kwa Mwenyezi Mungu ni ulee na umuongoze mtoto na umfundishe kwa kadri ya uweza wako, kisha mengine utamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usije ukajipiga kichwa wala ukajipiga kifua wala ukaja ukalia sana kisa na maana ati umekosea katika malezi. Nimewambia mtoto haji na catalog, mtoto haji na formula. Watoto ndio tunawazaa, lakini ni wewe mzazi wajaribu kiasi cha uweza wako. Kwingine wajaribu ukapata, kwingine utajaribu vile vile utakosa. Umlee mtoto wa kwanza malezi awe mcha Mungu, atoke msikitini. Umlee wa pili, waliyadhu billah, awe efriti, hasikii mtaani. Na watoto wote kutoka ndani ya nyumba moja. Watu wanakuuliza pale ulikosea wapi? Wewe hukukosa, umejaribu kiasi cha uweza wako. Sasa mzazi, usije saa zingine ukajilaumu, ujue wewe una had, una limit, una uwezo mpaka kiwango fulani, palobakia ni wewe kumwombea mtoto wako Mungu. Ewe Allah, ninyoshe, niongoze mwanangu ama wanangu. Ibn Kathir atuambia katika tafsiri, ule mtoto alivyouawa akazikwa, Mwenyezi Mungu aliwajalia wacha Mungu wawili hao watoto wengine 10 badala yake, na wakawa wote ni wacha Mungu. Allahu Akbar. Kwa hivyo saa zingine sisi watu walia sana pale unapofiliwa na mtoto, kwa sababu si kawaida mzazi kumzika mwanae, bali ni kawaida mwana kumzika mzazi. Lakini saa zingine inatokea, shekhe, shukuru. Wallahi saa zingine shukuru, huenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuokoa wewe na mwanao.
Katika upotovu na kufuru. Sasa narudi, wewe ucha Mungu wako ndio utakusaidia wewe katika malezi na taufiki ya wewe kuweza kuwalea watoto wako vizuri. Na hili mimi nataka lifahamike vizuri hapa. Sasa wewe wataka kuongoza watoto, lakini wewe wataka kuishi kiholela, wataka kuishi unavyotaka wewe, si kama vile alivyotaka Mwenyezi Mungu. Wataka kuishi unavyotaka wewe, si kama vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wataka wana uweze kuongoza wewe wazuri. Hivi hizi haziendani. Wataka mwana mzuri, ule uzuri waanza wewe. Wataka mwana mcha Mungu, anza kuwa wewe mcha Mungu kwanza. Lakini kiwa wewe ndo pale utamtuma mtoto akakununulie sigara, wewe ndo mtuma mtoto akakununulie marungi, wewe ndo mtuma mtoto akakununulie, au mtuma kwenye mambo ya upuzi na makhnatha. Sasa wewe wataka ule mtoto utamuongoza vipi? Na angalieni pindi tunapokuwa cha Mungu, namna Mwenyezi Mungu anavyotulinda sisi kwanza kama wazazi. Hili nataka lifahamike. Tukiwa wacha Mungu kwa mujibu wa aya hizi, Mwenyezi Mungu yuatulinda sisi na shari za wana wetu. Mara ngapi hamjasikia kuna mtoto alimpiga nyanyake akamkata kata, alimuua, akamkata vipande vipande, akamtia chooni kwenye gunia? Hamjasikia hicho kisa? Bondeni hapa inatokea. Mwingine alimtia babake kisu, akamchinja babake Mombasa hii town. Sasa sisi kuwa wacha Mungu watuokoa sisi na shari za wana wetu, watuokoa sisi na kufri za wana wetu, yatuokoa sisi na madhambi ya wana wetu. Moja hiyo. Pili, Nabii Allah Khidr akitembea, tukio la tatu, fawajada fiha jidaran yuridu an yanqudha faaqama. Walitembea wakapata kuna, walikwenda kwanza wakawaomba wale watu wa kijiji wawape hifadhi katika ule usiku, wale wakakataa. Wakakataa kuwa hifadhi, wakakataa kuwapa maji wala kula, hawakutaka chochote. Kisha Khidr na Musa wakitoka wakaona kuna ukuta umeinama, watakaanguka. Khidr akamwambia Musa, tuujenge vizuri. Wakaujenga vizuri. Walivyojenga vizuri, Musa alayhi salam akamwambia Khidr, tuchukue ujira wake hapa, watulipe hawa ukuta tumesimamisha, na wao wametunyima sisi tushikie wageni kwao. Sasa Nabii Allah Khidr akamwambia nini? Baadaye yamjibu Musa katika yale mambo ambayo kwamba Musa alishindwa kusubiri nao. Fa amma aljidaru, ama ule ukuta tuloujenga, fakana ulikwako lighulamaini, ni ukuta watoto wawili, yatimaini, mayatima wawili, fil madinati, katika kijiji kile kile, wakana tahtahu kanzun lahuma, na chini yake ilikuwako kuna kanz. Kanz ni urathi wao, mali ilikuwa imetiwa kama kwenye kisanduku, imewekwa pale na nani? Na babake wale watoto wawili. Wakana tahtahu kanzun lahuma, wakana, sikiza, fungua masikio, wakana abuhuma, na ilikuwako baba yao watoto hawa wawili, salihan, mwema. Fa arada rabbuka, basi Mola wako akataka, an yablugha ashuddahuma, wafikie umri wa kuwa wao watabaleghe, wayastakhrija, waweze kutoa wao wawili, kanzuhuma, ile mali ambayo kwamba ilikuwa imezikwa chini ya ule ukuta, rahmatan min rabbik, ikiwa ni hiyo ni huruma kutoka kwa Mola wako. Kule mu'minin wakaokolewa na kufri za mtoto wao. Hapa salihan, kwa wema wao waliokuwako, ucha Mungu wao tena, wao washakufa, lakini madamu mali ile waliwekea mayatima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua jukumu la kutunza mali ya hawa mayatima bila ya kupitia wanadamu wa kawaida. Na ukuta ulivyovunjika, akamtuma Khidri aende akaujenge, imshtue paka mtume Nabii Allah Musa. Mambo haya ambayo kwamba yatendeka.
Jambo gani lilifanya Allah awastiri mayatima wale na mali yao? Wema wa baba yao. Sasa sisi hatutaki kuwa wema, sisi tunataka tuishi kiholela, tunataka tuishi bila kufuata Qur'ani, tunataka tuishi bila kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake. Kisha sisi tunataka watoto wetu waongoke. Wataongoka na wapi? Kivipi? Na huu uongofu min Allah, uongofu kutokamana na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe Mwenyezi Mungu hujamshika mkono katika maamrisho yake na makatazo yake, kisha wewe unataka Mwenyezi Mungu huyo akushikie wanao mkono katika taufiki ya kuwa mcha Mungu, taufiki ya kuwa mja mwema. Mwenyezi Mungu yokulindia wana baada ya kuondoka. We huna haja ati kuwekeza sijui kufanya. Angalia huyu mzee ashakufa. Ukisikia yatima ina maana baba amekufa kabla ya umri wa miaka 13 ama 14 pale wanapobaleghe. Ndio maana wanaitwa ghulam. Ghulam ni mtoto baina ya miaka takriban 9 mpaka 12, hajabaleghe. Mali imehifadhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio Mola ambaye kwamba sisi tumwabudu. Ndio ujue kutawakkal ala Allah si jambo dogo, na hatawakkal illa mu'min taqi. Kwa hivyo ikhwata alkiram, tuwapitia changamoto nyingi za watoto wetu. Fitna zimezunguka majumba yetu. Yani wewe walinda mwanao, wewe wamfundisha mwanao, lakini jirani balaa, barabarani balaa, shuleni balaa, kila unakokwenda balaa. Hifadhi yatoka kwa nani? Kwa Allah. Na itatoka kwa Allah kivipi? Wewe pindi utakuwa wewe ni mcha Mungu na wewe ni mja mwema. Ndio Mwenyezi Mungu naye kwa ucha Mungu wako na wema wako atakuhifadhia wanao katika dini yao, atakuhifadhia wanao katika mali yao uliowaachia, lao wote utatangulia kabla ya wao, kabla hawaja kwako wakubwa. Hii ndo formula ya malezi mazuri. Wewe wataka taufiki katika ulezi, kuwa mwema. Hawa watoto Allah atawanyosha, atawashika mkono. Lakini wewe wataka kuishi unavyotaka wewe. Jumamosi ni Saturday, Jumapili ni beach day, Jumatatu ni kulala day, wapumzisha khandas na mabablas na hangover za weekendi. Watoto wakija wakiwa maefrit, wakiwa hawasikii, wakiwa balaa 1 2 3, ni wakike wa kuletea watoto wa zinaa ndani ya nyumba. Wamekwenda kazini kwa kuletea, we ni babu lakini hujafungisha harusi hata moja. Wewe ni babu lakini haujafungisha harusi hata moja. Wewe utoki msikitini lakini mwanao piga watu vipanga nje. Njoo msikitini kwa ikhlasi, usije kwa kuwa umeretire na huna kwa kwenda. Unajua kuna watu wanakuja msikitini kwa sababu ameretire, hana shughuli tena. Alivyokuwa busy, alivyokuwa na job, kazi, alikuwa msikiti haupiti hata Ijumaa haioni. Sasa ameretire, ana sehemu yake msikitini, hatoki. Kisha uliza Mungu, yote ndo sitoki msikitini. Wewe utoki msikitini sasa, huna budi. Meno huna ya kula marungi, maguu huna ya kutembea ya kuuma, ndio umerudi msikitini. Sasa unataka Mwenyezi Mungu akunyoshe sasa, pale ulikuwa kuna afya zako, ulikuwa ukidunda mtaani. Tupo nazungumza na watu, mwanielewa? Wanielewa bosi? Haya, changamoto ni nyingi. Tuishi kwenye hizi zama ambazo kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndo atatunusuru. Nataka kumalizia na hadithi moja, na hii hadithi itawafaa sana kina mama lau wananisikiza, na nyinyi kina baba wapelekeni wake zenu mwafahamishe na mwaeleze wapate kunielewa na kunifahamu. Mwanamke ametumwa na wafdatun nisa kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza swali.
Anakuja ambaye Rasulullah. Rasul ameketi msikitini na maswahaba wake. Wajua hii dini sisi ndio tuifanya ngumu sana hapa. Sisi hii dini ndio tuifanya ngumu. Nikiwaeleza msikiti wa Mtume, wanawake wameswali wanaume mbele, wanawake nyuma. Na ndio maana bora ya safu za wanaume ni iliyokuwa mbele, bora ya safu za wanawake ni zile iliyokuwa nyuma kabisa. Lakini leo wako juu, lau kwa microphone yapotea hapa hawajui waswali ni Allahu Akbar ya rukuu ama ni Allahu Akbar ya sujudi. Mwanamke akaingia msikitini na Rasuli yuko anahutubia maswahaba, akaja akamuuliza, na haina neno. Najua nikisema hivyo itakuwaje? Jila mwanamke amekuja dhuhuri, ataka kuzungumza na imam, nani atamruhusu kuingia? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kutoka wapi? Astaghfirullah itoke wapi? Mwanamke wa Kiislamu aruhusiwa kuingia msikitini aje amuulize Imam Salim hapa maswali. Salim ajibu, na hasa atakaende kwa Salim nyumbani, atakaende kwa Imam Salim nyumbani, atakuja msikitini aulize yale maswali, haina shida kabisa. Lakini sidhani kama mlango ukiwa wazi hapa mwanamke aje atake kubisha. Kwanza jamaa, kuna mtu atakata kumtia bakora wale zenye mabakora, fanya nini hapa, haramu. Kuna haramu alo. Amekuja mwanamke wa Kiansari, jina lilikuwa nimelihifadhi limeniruka. Amwambia Rasulullah, mimi nimetumwa na wanawake wenzangu nikuulize. Rasulullah akamwambia bismillah. Amwambia wanaume kwenye hii dini yahdhuruna salata aljamaa, wanakuja kuswali jamaa, wana thawabu ndani yake na ajr za kutembea kuja msikitini na kurudi. Wayahdhuruna salata aljumaa ma'aka, na pia wanahudhuria salata aljumaa na wewe, wanapata thawabu tena. Wayakhrujuna ma'aka ila aljihad, na watoka na wewe kwenda jihadi. Hal lana an-nisa min ajrihim shay'a, je, sisi kama wanawake wake zao tuna ujira katika yale wao wanayoyafanya? Amwambia kwa sababu wanapokuja msikitini swala za faradhi, wanapokuja Jumaa, wanapokwenda jihadi, sisi tuko nyumbani tunachunga nyumba zao, tunalea watoto wao, tunawapikia watoto wao, tunasafisha nyumba zao na tunawaosha wanao na tunawaekea wao heshima zao. Si tuna nini katika haya? Tunaona kama thawabu zote zinakwenda wanaume. Rasul sallallahu alaihi wasallam akawageukia maswahaba kwamba mwalionaje swali lake huyu alokuja mjumbe wa wanawake? Wakamwambia wallahi swali la hikma na la kirevu kabisa. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamgeukia akamwambia abshiri, nakupa bishara njema, kawaeleze wenzako, kila mwanamke ambaye kwamba ameketi kwenye nyumba yake, yoangalia nyumba ya mumewe, yomwangalia mumewe, yomlelea wanawe, yopika, yofua, yofuta, yotaabika kuiangalia nyumba ile ya mume, kwa kila hatua mume akitoka kwenda kuswali na yeye yoandikiwa kama mumewe salat aljamaa. Kwa kila mume akitoka kwenda salat aljumaa na yeye yoandikiwa ile jumaa kama mumewe alivyoandikiwa. Mume akitoka kwenda paka jihadi, wewe waandikiwa thawabu za jihadi kama yeye, na juu yake una thawabu zako za wewe kukaa nyumbani, kuifuta, kufagia, kupika, kumwangalilia nyumba yake, na hizo pia unazo, na ye hana hizo. Salamu alaikum. Waionaje hiyo? Huo ndo Uislamu. Huo ndo Uislamu. Na mara nyingi yule mwanamke anayekaa nyumbani kuangalia watoto na kulea na kulinda nyumba, huyo anaonekaniwa bure kabisa, hana maana.
Housewife anaonekaniwa hana maana, basi housewife ndo mwenye thawabu nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake ana thawabu za mumewe zote zile ambazo kwamba yozifanya. Mume akitoa sadaka na yeye anao, mume anakwenda msikitini, swala zote swali msikitini na yeye ana ujira wa salata aljamaa kama yeye. Mume amekwenda jihadi ana ujira kama ana thawabu kama za mume kwenda jihadi, na yeye bado ana zile zake za nyumbani. Yani mume hafanyi la dini. Nimekuja Jumaa hapa, mke wangu nyumbani ana thawabu za kutoa hutuba kama nilivyopata mimi. Sijui kama naeleweka. Kwa sababu hichi kilemba nilichovaa na kanzu nilovaa hii sikufua mimi wala sikupiga pasi mimi, kuna mtu ameshughulika, amehakikisha haya yametokea. Kwa hiyo ana ujira kama mimi, hali si dai wala si shekhe wala si imamu wala si mwalimu. Hii ndio fadhila ya Uislamu. Hivi ndivyo mwanamke alivyotukuzwa na hii dini. Lakini hao wanawake wetu dini inavyowatukuza ndivyo mnavyotukuzika, ndivyo mnavyojiheshimu kama dini ilivyoheshimu, ndivyo mnavyojihifadhi kama dini ilivyohifadhi. Kila mwanamke ajiulize. Manake wanawake wetu siku hizi wakitoka kwenda harusini, ule udi mtaa mzima utausikia na harufu za manukato. Kweli si kweli? Na umpinge usimpinge, yakwambia mafuta hukununua wewe, wala hili dera hukununua wewe, usimwambie. Na sisi ambavyo hatuna mpango na tunakuwa waoga madayuthi, wanyamaza kimya, ukayaangalia. Waogopa ukimwambia usiku chapati hutazipata na mengineo. Uradhiwe upate jahannam. Mwanamke anayetoka amejipamba, amejifukiza, yanukie kwa kila hatua alotoka kwenda, na we mume umeridhia, wajengeo nyumba motoni mpaka atakaporudi. Sasa kina mama, waoneni waume zenu huruma, na sisi waume tuweni marijali ndani ya majumba yetu, tupate kuongoza watoto wetu, tupate kuongoza watoto wetu. Haya majukumu, haya masulia. Na kama vile wewe baba una masulia ya malezi, mama pia ana masulia ya malezi. Na tumezungumza kwenye hotuba za nyuma, tuwe wamoja katika masala ya malezi na mafundisho ndani ya nyumba. Tuwe kilma kimoja, iwe kauli yetu ni moja katika kuongoza, kufundisha, kulea watoto, tusitofautiane. Na haya ni katika yale ambayo kwamba tumezungumza nyuma. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tuongozee wana wetu, tujalie wawe ni wana wema, waumini wa Kiislamu ambao kwamba watakuja kutufaa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala يوم القيامة. قولوا قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم هو البر الكريم. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah fa inna khayra zadi taqwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma arda an khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sahabati ajma'in. Allahumma anta Allah la ilaha illa anta, anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith ya dhal jalali wal ikram, ilahana ila kulli shay. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf bi fadlika ya latif ya latif ya latif ya latif, altuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Ni'mal mawla ni'mal nasir. Allahumma nas'aluka min al-khayri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma ashfi mardana marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana marda al-muslimin. Allahumma arham mautana mauta al-muslimin. Allahumma arham mautana mauta al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin wal-mustad'afin fi kulli makan.
اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك يا أكرم الأكرمين. اللهم عليك بالكفار اليهود والنصارى وعداءك وأعداء الدين، عليك بهم، اللهم عليك بهم، مزق جمعهم، شتت شملهم، رد كيدهم في نهورهم وتدبيرهم في تدميرهم يا أكرم الأكرمين، إنك عزيز ذو انتقام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.